بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu Qaulul Mufid fi Adillati at-Tauhid rahimkallah للعلامة الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى، tulimalizia katika darasa iliyopita kuzungumzia an-nadhru, nadhr, kuwa nadhiri ni ibada na hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza mada ambao kichwa chake tahrimu dhabhi lighairi Allah, uharamu wa kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. الذبح لغة قطع الحلقوم. Dhabh katika lugha ni kukata koo. Kule kukata koo ya yule mnyama ndiye kuchinja. Wa shar'an izhaqu ar-ruh wa inharu ad-dami ala wajhin makhsus, kuitoa roho ya mnyama na kumwaga damu kwa njia makhsus. وقد دلت الآيات التي ذكرها الشيخ رحمه الله في الأصل على أن الذبح عبادة. إذا رجعت إلى الأصل، يعني أصل القول المفيد في أدلة التوحيد، takuta kule ametaja dalili nyingi, na hapa ametaja baadhi yake, dalili ambazo zaonyesha kuwa anna dhabh ibadatun mashru'a, ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Ma'muru al-'abd an yukhlisaha lillahi azza wa jalla, fasarfuha lighayri llahi shirkun akbar. Ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja wake kuifanya. Kwa hiyo kuipeleka ibada hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, ni shirk, na humtoa yule anayefanya ibada kama hii kwa asiyekuwa subhanahu wa ta'ala, hutoka katika Uislamu. قال عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika Sahih Muslim asema, la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah amemlaani yule anayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. الذبح من حيث وقوعه ينقسم إلى مشروع كالذبح للأضاحي والهدي والعقيقة والضيافة ونحو ذلك. Hivi vichinjo vina vigawanyo vyake. Kuna kichinjo ambacho sheria imehimiza kama kuchinja udhiya siku ya Eid al-Adha, ni sunna kuchinja, bali baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kuwa ni wajibu. Na kuchinja kwa yule aliye katika haji akafanya kwa mfano haji tamattu huchinja, na aqiqa kwa yule aliyepata mtoto pia huchinja. Na pia ikiwa mtu atajiliwa na mgeni akachinja kwa ajili ya kula ile nyama ili apate kumkirimu ile mgeni, pia hili ni jambo ambalo Lilifanywa mpaka na mitume wa Allah kama Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alqismu athani shirkun akbar, kigawanyo cha pili katika hivi vichinjo ni shirki kubwa. Wa huwa ma uhilla lighairi llah wa qusida bihi ghayrahu, kile kilichochinjiwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhabhi lighairi llahi ta'ala min asnamin wa quburin wa mashahid wa jinnin wa ghairi dhalika mimma yaf'aluhu sahibuhu litalab naf'in au daf'i dhurr, kama kuchinjia masanamu, kuchinjia makaburi, kuchinjia majini, vile wanavyovifanya baadhi ya watu hufanya kwa ajili ya kutaka manufaa ama kuzuia madhara. Au kabla ya kujenga nyumba kwa kuta mtu amleta mnyama katika ule uwanja na ujenga nyumba, achinja pale, amwaga damu. Kwa nini wafanye hivi? Nazuia macho ya watu. Hii pia ingia katika shirkun akbar, sababu hukuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wengine huchinja kama wanavyofanya watu wa itima ya mji kwa ajili ya kuwaridhisha majini wanaoishi baharini kama wanavyodai, ili watu wasiuawe, kwa hivyo kuzuia madhara. Waona wao wazuia madhara kwa kitendo kama kile ambacho ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa hivyo vichinjo kama hivi ni vya shirki. Alqismu athalith adh-dhabhu almubtada', kichinjo cha uzushi, walmuharram ni haram, kadhabhi lilayati nisf min Sha'ban, usiku wa nisf min Sha'ban achinja. Na pia inda almaulid an-nabawi, wakati wa maulidi jamaa uchinja vichinjo vya uzushi kama wanavyodai, wama ashbaha dhalik. القسم الرابع مباح كالذبح عند الجزار, yule mwenye kufanya kazi ya bucha uchinja wanyama ni mubah, wa huwa fi alhaqiqati dhabhun lillahi azza wa jalla walau kana lighairi llahi la haruma akluhu. Kwa uhakika yule anayechinja hata kwa kuuza nyama, chinja ataje jina la nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama si hivyo ingelikuwa pia ni haramu kula nyama kama ile, lakini wachinja ni mubah. Kila siku sisi tukienda bucha tuenda kununua nyama. Lau kama watu hawachinji wangekula ile nyama, singeweza kula. Kwa hivyo hili ni mubah. Kwa hivyo hivi ni aina ya vichinjo, aina nne ya vichinjo na hukumu zake. Qala rahimahullah wa qala ta'ala قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. نسكي أي ذبحي وعبادتي وحجي, yaingia ndani yake maana ya kuwa vichinjo vyangu au ibada zangu au haji yangu, nusuk. Waambie hakika sala yangu na vichinjo vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika na yeye katika hayo. Bimaana anayempelekea mwingine amefanya nini? Shirk. Kamkuta mtu akwambia mwanangu mgonjwa, naambiwa na tabibu nchinje ng'ombe rangi nyekundu. Hivyo kamwona tafuta ng'ombe rangi nyekundu ende akachinje, huyo mushrik, sababu amepeleka ibada ya kichinjo kwa asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال سبحانه فصل لربك وانحر. Kwa hivyo kuswali ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuchinja pia ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله قلت يؤخذ من هذه الأدلة أن الذبح عبادة والعبادة لا تكون إلا لله. Tupata faida katika dalili hizi kuwa kuchinja ni ibada na ibada hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Wa anna man dhabaha lighairi llahi kajinni wa qabr wa ghairi dhalika fahuwa yastahiqu al-la'n wat-tard min rahmatillah illa an yatuba ila Allah faman taba taba Allahu alayhi la'ana Allahu man dhabaha lighairi llah. Sema nakuwa mwenye kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni jini, iwe ni kaburi, iwe ni chochote kile, huyu astahiqi kulaaniwa, amestahiki laana na kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, isipokuwa akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kutubu Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. Na hadithi iko wazi, la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine kwa kutaja laana kama ilivyo katika hadithi hii, la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah. Wataratan bitahrim adh-dhabhi fi makanin urifa bidh-dhabhi fihi lighairi Allah ta'ala. Sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nadhiri kuchinja ng'ombe au kuchinja ngamia mahali fulani. Akamwambia Rasulullah, nimeweka nadhiri kuchinja ngamia wangu mahali fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal kana fiha wathanun min al-awthan au min awthan al-jahiliyyati yu'badu? Je, pale mahali kuna sanamu katika masanamu ya kijahilia ilikuwa kiabudiwa? Idha kana hadha hasilun fala yajuzu adh-dhabhu hunak. Bimaana kama hili jambo lingelikuwa lafanyika wakati wa jahilia, haijuzu kwako wewe kuchinja pale. Sasa ikiwa kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama hii haifai, kefu mtu kuchinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake itakuwa vipi? Bila shaka itakuwa ashad. وتارة بالإنكار على المشركين الذين يذبحون لغير الله تعالى كما تقدم في باب النذر، tulitangulia kutaja katika mlango wa nadhr. وتارة بتحريم الأكل مما أهل لغير الله به، wakati mwingine ikija kuharamisha kula kilichochinjwa kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hurrimat alaykum almaytatu waddam wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi Allah bi. Kuharamisha bimaana ni kukataza kile kitendo cha kuchinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni kuonyesha kuwa kuchinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lililoharamishwa kisheria, bali ni shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Na anayetaka zaidi aweza kurejelea katika asli ya kitabu al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid. Sisi tusoma mukhtasar, kirejea kwenye asl, الشيخ شرح في الأصل شرحا وافيا katika ile tabaa kubwa ya al-Qawl al-Mufid موجودة في المكتبة, unaweza kurejelea insha Allah na utapata faida nyingi sana amezitaja hapo. Almuhim, tahrim adh-dhabh li ghairi Allah ni haramu kama alivyotaja katika kichwa cha maudhu, uharamu wa kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kwa mtu kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine hawa mushawidhin sahara hutumia njia katika kumfanya mtu akafanya kitendo cha shirki bila yeye kujijua. Ukawaona akikuamrisha uchinje kuku mweupe ama kuku mweusi ama kuku mwenye madoadoa meusi mweupe, vile anavyosema wao, akwambia sema bismillah, sio sema bismillah, so bismillah Allahu akbar, machinja. Lakini hata ukasema bismillah, nia yako wewe nini? Wachinja kwa ajili ya nani? Umeona vile amechezewa akili mtu.
Yeye achinja kwa ajili ya jini, lakini ambiwa sema bismillah tu, haina neno. Kinachoangaliwa si mdomo wako umetamka nini, kinachoangaliwa ni nia yako, kwa nini umechinja. Wewe hukuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umechinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lafanyika. Masala, wakati mwingine watu wakishamaliza kujenga nyumba mpya, kabla ya kuingia huanza na nini? Na kuchinja. Ikiwa kama wanavyoeleza tafsiri hii wanawavyuoni, ikiwa achinja kuonyesha kushukuru kwake, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa uwezo wa kuweza kufikia pale alipofikia katika kuijenga ile nyumba, wanaoviona sema insha Allah la ba'sa bihi, hii haina matatizo yoyote. Ama ikiwa iwachinja kwa ajili ya yale niliyotaja mwanzo, kuwa mimi naondoa nuksi bana hapa, naondoa nuksi, majicho mabaya na nini na hasadi ya watu hawa na nini, wewe hujachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii wanaovioni wakataza, haifai kuchinja kwa ajili ya sababu kama hizo ambazo hazieleweki. Wachinja, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tayib, ndio akasema mimi nachinja lillah, kwa ajili ya Allah, lakini nataka anizuie kutokamana na macho ya watu ili nikifanya mambo yangu yawe sawa sawa, sio maneno kama hayo. Baadhi ya wanaovyuoni wamejuzisha jambo kama hili, sababu achinja lillah, lakini kwa sababu yu alifanya kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya jambo la kidunia, au la afanye nini, ajiepushe na jambo kama hilo, au la ajiepushe na jambo kama hilo. Kwa ikiwa wataka chinja, toa sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala kutakabalia sadaka yako. Lakini kuweka masharti kama haya si vizuri. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.